Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu tabarak wa taala fi muhkami tanzilih, wa huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wapenzi waumini, baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, naregesha shukurani kwa kongamano zima, kuanzia walioandaa kongamano hili mpaka wasikilizaji kongamano hili. Allah awajaze kheri na ajalie juhudi zenu hizi za mali na hali na wakati ziwe katika mizani ya hasanati zenu yaumaddin. Kama mulivyoelezewa, mada yangu inazungumzia mlezi aliyefaulu ni yule mlezi anayeathiri, kwa maana ulezi wake unapokelewa na kutumika katika maisha hata baada ya kuondoka kwake. Na ndiyo nikachagua aya inayosema wa huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, ndiye Allah tabaraka wa taala aliyetuma kwa jamii isiyojua kusoma kilichoandikwa, akawatumilizia mtume kutokana na wao, yatlu alaihim ayati, anawasomea aya zake, wayuzakihim wayurabbihim, na anawalea, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na anawafundisha kitabu na sunna. Wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, na kabla ya hapo walikuwa katika upotevu ulio wazi. Bila shaka aya hii inatufunza kwamba mlezi wetu muathiri aliyoathiri ulimwengu wa kwanza ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndiye mlezi ambaye kwa muda mfupi ameweza kwa muda wa miaka 23 ulimwengu alokuwepo yeye ukaathirika, na mpaka kiyama ulimwengu utachukua athari ya mema alokuwa nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam malezi yake ndiyo malezi bora yaliyofaulu na yaliyoacha athari. Wacha siku hizo kuwaona wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiishi na wema ambao mara nyingine utajiuliza walikuwa ni wanadamu kiasi gani, aina gani, kwa mazuri yao walokuwa nayo, maajabu ya wema, wema ulokuwa na ubora ndani ya wema. Lakini mpaka leo malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanaonekana athari yake. Wiki hii iliyopita, siku tatu zilizopita, kuna wall fulani katika mitandao, mama mmoja aliweza kueleza hisia zake za machungu yaliyomfika, akisema kwamba anaishi mjini, mfano Dar es Salaam, mji mkuu, lakini ana mamake mdogo au mkubwa anaishi vijijini. Mwanawe amefanya vizuri shule, ikabidi amtafutie shule mzuri mjini, akaja kusoma pale mjini na makao yakawa ni nyumbani kwake. Huyu mama anaeleza kwamba kijana huyu amemaliza kidato cha kwanza wenda cha pili, yuaishi nyumbani kama mdogo wangu, mtoto wa mamangu mkubwa. Asema akawa analala barubaru kama huyu pamoja na watoto wangu wadogo, wanalala kitanda kimoja. Barobaro ambaye amekamilika kwenye ile adolescent age, Fi umri almurahaqa, alala na mtoto wa miaka 7 8, yuwalala naye kitanda kimoja. Athari iliyotokea siku moja, yule mfanyikazi wa nyumbani katika kusafisha ile rumu, kila akiingia asikia harufu mbaya, lakini haioni. Mwisho akamwambia mama, hapa kuna harufu mbaya. Haya ni mambo yalikuweko kwenye mitandao, na wengine huniuliza, wewe visa wavitoa wapi Sheikh Hassan, visa vingi? Nasoma sana. Yule akamwelezea yule mama, akamwambia hapa kuna harufu mbaya na kila leo yaongezeka. Wakajaribu kutafuta hawaioni. Mwisho mama akasema hii harufu yatoka nyuma ya hii wardrobe, kwenye lile kabati nyuma yake. Wakamwita mlinzi aje wasaidie kama wanawake hawana nguvu. Wakaliondosha kidogo kabati, wakapata panti za mtoto ndio zenye harufu ile zimeoza, maji machafu. Wakaanza kumuuliza kijana, hakusema. Lakini yule mtoto mdogo alipoanza macho makali ya mama, akasema huyu kila leo hunifanya kitendo kibaya. Kwa muda gani? Kuanzia aje hapa mwaka mzima anifanya kitendo hiki. Leo imekuwa sehemu yangu ya siri inatoa uchafu huu na nashindwa kukueleza mama, ndio naficha panti zangu hapa ili isijulikane. Uchungu wa mama alikuwa akisema nichukue hatua gani? Lakini mama aliondoka kwenda polisi kushtaki. Njiani mtoto wake mdogo, hapa ndipo panaponisikitisha. Mtoto huyu jamani, maovu yazoeleka, maovu yazoeleka. Tuweni walezi wazuri. Yule mtoto amshika nguo mamake, amwambia usimpeleke polisi, sisi ni wapenzi, twapendana, tunapendana. Huyu akifungwa utaniumiza. Ashazoea. Sasa kisa hiki nakusudia nini? Angalia mwalimu aliyefaulu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema muru abnaakum bisalati wa hum bisab'in wadhribuhum ashrin, alafu Mtume akasema wafarriquhum bainal malaji, waamrisheni watoto wenu kusali kwa umri wa miaka 7. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala ni kinga ya kukataza maovu na machafu. Na wakifika miaka 10 muwapige, na wakifika umri wa miaka 10 kuendelea hapo, adolescent age inaanza, watenganisheni katika kulala. Mama huyu ameipata athari hii kwa sababu hakuiga mafunzo ya malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala habibikum. Huyu ndiye mlezi wetu wa kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mzazi anayetaka kuathiri wanawe, kila mzazi mlezi anayetaka kuathiri, mwalimu kuathiri watoto wake, kila msimamizi wa kituo cha malezi, Wizara ya Elimu iwe karibu na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiasi tutakavyokuwa karibu na mafunzo yake ndivyo tutaweza kufaulu na kuleta athari njema, kwani umma utakaokuwa na machafu hauwezi kuwa na kheri. Umma utakaokuwa na maovu hauwezi kufaulu katika malezi. Na malezi ni mimi na wewe, malezi ni mwalimu, ni baba na mama, malezi ni wasimamizi wa masala ya elimu. Hawa wote wanatakikana wawe macho kutafuta ni wapi kwenye malezi bora. Kila mzazi anajitahidi kuwa na malezi bora kwa mwanawe. Kila mwalimu Ajitahidi kufaulu katika malezi, lakini makosa yanatokea katika kujua chanzo cha kufaulu kwenye malezi ni nini. Kufaulu katika malezi kuna mambo mawili au vyombo viwili vya msingi vimbebe yule mwenye kulea. Chombo cha kwanza, alilmu wal ma'rifa ani tarbiya as-sahiha salima. Ni lazima mlezi awe na knowledge na elimu ya kujua ni nini malezi bora, ni yapi malezi sahihi, na ni vitu gani vinahitajika kwa mwenye kulea ili avitumie kwenye malezi yake. Kwa bahati mzuri, walezi wengi hujitahidi kujua mazuri katika malezi. Hakuna mlezi asiyejua kwamba ukweli ni chombo muhimu katika malezi. Kila mlezi ataka mwanawe awe mkweli, sawa awe mzazi, sawa awe mwalimu, yeyote anayesimamia ulezi anaona ukweli ni silaha kubwa katika kulea. Lakini kwa nini kunapotea ukweli katika maisha ya malezi? Kwa nini watoto wetu wanakosa ukweli? Kwa nini mambo yetu yanakosekana ukweli? Kwa nini ulezi unakosekana ukweli? Na asidqu ndilo jambo lenye kusaidia kufaulisha watu duniani na akhira, hata siku ya Kiyama. Allah tabaraka wa taala asema, hadha yaumun yanfa'u sadiqina sidquhum, hii ndiyo siku wa kweli watafaidika na ukweli wao. Sababu ni kwamba walezi wengi wamebeba maalumat, yani elimu ya malezi, wanajua hiki ni kizuri, hiki ni kizuri, lakini kilichokosekana ni wasail, vile vyombo vya kufikisha ile elimu viandane au viende sawa na yule unayemlea. Nyumba zetu nyingi zinahimiza ukweli, lakini malezi yetu yamekosa ukweli kwa sababu vyombo vya kupeleka ukweli havipo. Malezi ya nyumbani, bali hata za wale wenye elimu, wasimamizi wa ulezi, mwalimu, wamekosa chombo cha kuupeleka ukweli katika makao ya malezi. Na chombo hicho kinapatikana katika mambo mawili, al-lutfu warahma. Kumekosekana upole, pamekosekana huruma. Mbinu tunazotumia katika kulea ni mbinu za ukali. We wacha hiyo, usifanye hivyo, utanijua mimi nani. Mwalimu darasani akiingia, aingia na kiboko, hiki kinanuka damu ya mtu leo. Sasa ile rahma kukosekana kutumika, huruma iko ndani ya nafsi, lakini kuitumia kivitendo katika kulea haipatikani, na ndiyo hapa malezi yanavurugika, ukweli unakimbia, kwa sababu panapokosekana huruma imekosekana nguzo ya kwanza ya muhimu ya malezi. Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Allah asema kwa rehema ya Allah tabaraka wa taala umekuwa laini kwao, umekuwa flexible, unaweza kwenda na kila mtu kwa alivyo. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau ungekuwa mkali mwenye moyo mgumu, lamfaddu min haulik, basi wangekukimbia hawa, wangejitenga karibu na wewe. Hii ni sehemu moja ambayo yaonyesha kwamba elimu ya malezi tuko nayo, lakini wasail, zile teaching aids za kutumika katika kulea havipo. Natija yake inamfanya mtu anajua asichokitumia. Na ndiyo tukamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiye mlezi wa kwanza katika ulimwengu Kwa sababu yale aliyoyafundisha ndiyo alokuwa akiyatumia katika maisha yake. Nitapiga mfano utakaomkusanya mwalimu na mwanafunzi na mzazi, kwamba wote wanaupenda ukweli, lakini wote wanaupiga vita ukweli kivitendo. Mzazi mmoja wa kike amtoa mwanawe mapema madrasa, amwambia nenda madrasa leo Jumamosi hakuna shule, mapema amtoa nyumbani. Lakini yule mtoto alipotoka amwambia mama, bado taimu ya madrasa, acha nicheze kidogo. Amwambia beba mpira wako kacheze nao huko. Alipoingia madrasa hakuna mtu, ni yeye wa kwanza. Akaanza kucheza mpira, ni peke yake, atacheza na nani? Ni kuudundisha na ukuta. Mpira ule ukadunda ukavunja taa juu. Taa ilipovunjika, vigae vimemwagika chini, glasi zile. Wenzake walipokuja, hii taa imevunjika, amenyamaza. Lakini mwalimu alipoingia, maalim, angalia hapa. Mwalimu asema, nani alofanya hivi? Nani alovunja hii taa? Mtoto kwa umbile lake ni mkweli, hajui kusema urongo. Akasema ni mimi mwalimu. Kamati saa, kiyama kilisimama. Pigwa viboko kweli kweli. Alipomaliza adhabu ile, kurudi kukaa na wenzake, wanafunzi wenzake wamcheka kwa sababu malezi wanaolelewa si ya ukweli. Wamwambia wewe you are coward, jitu jishamba jioga, kwa nini useme? Si ungenyamaza tu, we mpumbavu kiasi gani? Wamzidisha machungu. Walipotoka darasani kwenda nyumbani, mtoto mdogo kumuona mamake akaricall, akarudisha zile hisia yaliyomfika asubuhi. Kumuona mama akaanza kulia kama kwamba tabu zote ni wewe mama, umenipeleka mapema. Mama alipomuona mwanawe hali hii, kama mama mpenzi, akamkumbatia mwanawe na kumbusu na kumbembeleza, niambie. Akamuhadithia kisa. Mama akabadilika uso, ukawa stone face, akawa mwamba. Mama amwambia, mpumbavu kiasi gani wewe, hujafanana na yoyote nyumba hii wewe. Ina maana baba na mama ni waongo, wewe mtoto mkweli, mwanaharamu wa baba na mama. Hili wadhania limesaidia nini? Limemsaidia mtoto anayesomeshwa alaika bisidqi, jilazimishe na ukweli, lakini vitendo vya mwalimu vimechangia mtoto kuanzia siku hiyo awe muongo. Kwa sababu lau huyu mwalimu alichukua nafasi ya kumwambia leo ilikuwa ni kuadhibu sana, lakini umenifurahisha kwa ukweli wako, hadha yaumun yanfau sadiqina sidquhum, ukweli wako ndio nimekusamehe, chukua na pipi hii zawadi. Mtoto huyu angekuwa na mentali ya ukweli maisha. Lakini wenzake nao wanaolelewa kirongorongo, wamemcheka na kumwambia maneno mabaya, wamemzidisha kumvunja moyo arudi chini kiukweli. Alipofika kwao ameambiwa hata hapa si kwenu, kwa sababu hii ni nyumba ya warongo. Ilikuwaje akatokezea mtoto mkweli? Mtoto huyu ataishi maisha ya urongo daima. Nadhani imeeleweka kwamba kuna dharura ya kubeba vitu viwili, kubeba maalumati, elimu ya malezi, na kubeba vyombo vyenye kutusaidia katika malezi. Wapenzi waumini, walezi wako aina tatu. Walezi wako aina tatu. Kuna mlezi ambaye amelazimika, ana watoto, amezaa, au ni mwalimu amekosa kibarua kingine la cha ualimu. Sasa kwa ajili ya kutafuta riziki yuko shule, yuko madrasa, anafundisha. Lakini mlezi huyu la yabdhulu juhdan wa waqtan fi tarbiyati abnaihi, hatoi juhudi yoyote katika kuwalea wanawe. Yeye amezaa na hawa ni wengi. Lau tutafanya interview hapa tuulizane, nini malengo yako wewe katika dunia kulea kwako? Wengi watajaza fomu hizi, Mimi katika dunia hii nataka nifanye kazi, nioe, nizae, niwalee watoto wangu, wawe wakubwa na wao niwaozeshe, alafu nipate wajukuu, hivyo tu. Lakini haya sio malengo. Hizi ni mbinu za kuishi. Hata kuku naye huzaa, au si kweli? Kuku yuwazaa, hata mbuzi yuwazaa, hata punda yuwazaa, na yuwalea mwanawe, ukimkaribia ataka kukuua. Lakini malezi sahihi ni nini? Nini lengo lako katika kulea? Malengo ya kulea ni pale utakapokuwa wewe una hamu ya maisha ya mtoto wako yabadilike kutoka katika hali kwenda kwenye hali nzuri. Mlezi ni mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kukinaisha na kuyachukua yale maarifa aliyonayo yeye kuyapeleka kwa watoto wake yaingie ndani ya maisha yao kwa kila wepesi, na ana uwezo vile vile wa kuweza kujadiliana na wanawe kwa upole, polite dialogue ipatikane, na vile vile jazbu intibahihim, kuweza kuwa na mvuto wa fahamu za wanawe ziweze kuwa karibu na yeye na kumpenda yeye, wa iqnaihim biafkarihi wa khutatihi wa ahdafi, na kuweza kuwakinaisha wanawe kwa malengo, fikra zake na ile mipango yake na malengo yake yakubalike kwa mtoto wake. Hili ndilo litakuwa limekamilisha sifa ya wewe kuwa mlezi mwenye kuathiri. Kwa hivyo kundi la kwanza ni hili, wamebahatika kuwa na watoto, imani wake amewazaa au ni mwalimu ameletewa kufundisha, lakini yeye hajali watoto wale waishi vipi, hajali anachowapatia, hana wakati wa kufikiria walekeze vipi. Amepuuza neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na kila mchunga atakwenda kuulizwa na kile anachokichunga. Sampuli ya pili ya walezi, yabdhulu juhdan wa waqtan kabirin, anatumia nguvu nyingi, juhudi zake na wakati wake katika kuwalea wanawe, lakini kipofupofu, hawalei kielimu ya Qur'ani na Sunna, hawalei kwa njia sahihi kutumia wasila na vyombo vya upole na huruma. Anawalea pengine malezi yake asema kila akifanya kitu, marehemu babu yangu, marehemu bibi yangu, marehemu mamangu, yeye, lakini amesahau wakati alipolelewa yeye na babu yake hakukuwa kuna masala ya internet na vitu vingine kama hivi, hakukuwa na utendawazi kama ulioko leo. Atakapomlea kwa malezi ya babu alokuwa akisaidiwa kulea na jirani zima, mtoto huyu hatoleleka, kwa sababu huyu leo analelewa na ulimwengu ambao haufikii. Lazima ajue mlezi kama huyu, juhudi anayoitoa na wakati wake inaendana na wakati aliyopo, anakwenda kwa misingi ya dini inayompeleka yeye na wanawe, anaishi kama alivyokuwa mitume wa Allah tabaraka wa taala. Madha taabuduna min ba'di, mtaabudu nini baada ya kuondoka mimi? Iwe ndilo lengo litakalombeba katika kuwalea watoto wake. Sampuli ya tatu ndiyo, au grupu ya tatu ya walezi ndiyo mutamayiz, ndiyo walezi bora. Nao ni wale walezi ambao watachunga zile haki za malezi, watawachunga watoto wao na kuwa na hamu na wao kubaki katika mstari sahihi wa maisha na kuwa watu wazuri ambao watajali dini yao, watajali tabia zao, watajali mila ya dini yao ambao ni Uislamu, watajali kila ambalo ni jema katika maisha yao. Mlezi huyu ndiye mlezi aliyefaulu. Sasa tuingie baada ya kujua Haya makundi matatu nimeeleza malezi, nimemweleza mlezi bora na nimeeleza kasoro iliyoko. Ni kwamba mara nyingi twajua mambo ya kumfanya mtu bora, lakini hatutumii mbinu sahihi za kumboresha mtu. Maharatul murabbi almuathir, ni mambo gani ambayo yanamfanya mtu yule anayetaka kuwa na malezi ya kuathiri? La kwanza, al-ittisal wal-ijadhibiyya. La kwanza, mlezi ni lazima awe na communication mzuri na anaowalea. Lugha yake iwe ni lugha laini, lugha ya mvuto. Waqulu linnasi husna, qul ya ibadi Allah tabarak wa taala sema, waambieni watu maneno mazuri. Wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu wakiongea wazungumze maneno yaliyo mazuri. Hatakuwa ni mtu anayejua kulea yule asiyoizingatia lugha ya Qur'ani ilivyokuwa wazazi wakizungumza na walezi wao. Qur'ani haijamtaja mtu mwema, sawa awe ni mtume au katika waja wema. Kila anayezungumza na mzazi na mtoto wake anazungumza kwa lugha laini. Nabii Allah Ibrahim amwita mwanawe ya bunay inni ara fil manami anni adhbahuk, mwanangu kipenzi. Lakini Luqman amwita mwanawe ya bunayya la tushrik billah. Hata katika kumkataza amkataza kwa lugha ya mapenzi. E mwanangu kipenzi, usimshirikishe Allah. Angalia, amkemea lakini kwa lugha tamu. Kwa nini? Kwa sababu lugha ina athari kubwa kumleta mtu awe karibu na unayoyataka. Unapokosea katika lugha, ukawa na lugha chafu, basi mazuri yatakimbia. Na hasa unapokuwa unalea kumlekeza mwanayo kwenye haki. Haki ni mzito, usiongeze uzito wa lugha chafu. Alhaqu thaqil fala taj'al alayhi athaqla thani, haki ni mzito, usijalie ikawa na uzito wa pili. Uzito wa kwanza, nafsi haipendi haki. Uzito wa pili, maneno mabaya vile vile yachukiza nafsi. Sasa ukitaka kumlea mwanao malezi ya haki, tengeneza lugha. Nyumba zetu zimejaa lugha chafu, zimejaa lugha nzito, zimejaa lugha za kukorofisha. Na hili ni la kwanza, mlezi lazima awe na mvuto, awe karibu na anayemlea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyumbani kuna mtoto mdogo anaitwa Umair. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapiga magoti mpaka alipo Umair chini, aanza kuzungumza kwa lugha ya kumfurahisha. Umair ana ndege anacheza naye, amwambia ya Umair, madha faala nughair, niambie ndege wako leo amefanya nini? Angalia, huyu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambaye ana majukumu mazito, ana risala mzito. Inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Lakini pamoja na hivyo yuwajishusha kuzungumza na watoto wadogo kwa lugha ya upendo. Lazima mlezi awe na mvuto. Almuayasha waruhu almariha, vile vile mlezi lazima awe na uwezo wa kuishi na kila aliyemlea. Wanao wote hawawezi kuwa sawa. Watoto wako kuna wengine watakuwa kila mmoja ana tabia zake tofauti na mwingine. Huyu aweza kuwa yani mtiifu na mpole, mwingine akawa mtiifu lakini kisirani, mwingine akawa na lile na lile. Usitake lazima wote wawe kama hali moja, hapana. Wewe hata pumzi zako zikibaki hali moja utakuwa maiti wewe mwenyewe. Lau utakuwa pumzi zako kama zimeshuka hazipandi juu na kushuka, zimebaki mstari mmoja, ukiwa ICU pia utaambiwa haya, mchukueni, mchukueni, huyu hayuko tena duniani.
Kwa hivyo maisha vile vile ni kupanda na kushuka, na wanao pia vile vile, kila mmoja atakuwa kivyake na wote ni watoto wako. Mlezi bora aliyefaulu ni yule mwenye kujua kwenda na kila mtu kwa hali ilivyo, na ndiyo maana halisi ya Mtume tukaambiwa fabima rahmati min Allah linta lahum. Mtume hakuwa laini wa mikono, hapana. Ulaini huu ni ulaini kwamba bedui anaenda naye kama bedui, mtu wa mjini anaenda naye kama mwana mjini, mtoto yuenda naye kama mtoto, mwanamke aenda naye kama mwanamke. Wewe kama utakuwa na msimamo mmoja peke yako, basi ujue wewe huwezi kuwa mlezi bora. Wewe ni briji, manake briji haina kona, lakini mwisho ina mwisho, haisongi mbali, na wewe malezi yako hayafiki mbali. Husnul khuluq wa taqwa, katika vyombo ambavyo yatakikana awe navyo mlezi ni tabia njema na ucha Mungu. Kiasi utakavyokuwa mcha Mungu ndiyo Allah atasahilisha katika kuwatengeneza wanao. Walyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqullah walyaqulu qawlan sadida. Allah tabarak wa taala asema, na waogope wale ambao lau wataacha nyuma yao watoto wanyonge wakiwa bado wadogo, bila shaka watakuwa na uoga wa maisha yao yatakuwa vipi. Basi ukitaka kurekebisha maisha ya wanao nyuma yawe vipi, falyattaqullaha walyaqulu qawlan sadida. Katika mambo ambayo yanasaidia katika malezi, alqudwa, ni kuwa role model, kuwa wewe ndiye kiigizo chema kwa unaowalea. Haiwezekani wewe ni mwalimu kuambia unaowafundisha, chukueni ninayowaambia, acheni matendo yangu. Haiwezekani. Lazima unayoyafundisha yawe ndivyo utakavyokuwa wewe. Wewe ni mama na baba nyumbani, malezi yenu ikiwa nyinyi mwaishi kwa huruma, basi lazima na watoto wale watakuwa wema wenye huruma. Na kwa nini nikasisitiza sana jambo la huruma? Kwa sababu sisi dini yetu misingi yake yote ni huruma. Mwenye dini hii anaitwa Arrahmanur Rahim. Mtume alokuja na dini hii anaambiwa ma arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Waumini wa dini hii waambiwa ashiddau ala alkufari ruhama bainahum. Huwezi kuikosa sifa ya huruma. Na faida ya huruma katika maisha ni kwamba kiasi utakavyohurumia ndivyo utakavyohurumiwa. Arrahimun yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wakati wote ukitumia tabia ya huruma, basi huruma zitakurudia wewe. Mfanyibiashara mmoja au alikuwa na kampuni yake yenye wafanyikazi wengi. Kila mwaka kuna siku ya mkutano wa wafanyikazi, na siku hii hupandishwa cheo mmoja katika wafanyikazi. Siku ilifika, yule tajiri chairman mwenye kampuni akaja na zawadi kwenye meza, akamwaga saa za wanaume wafanyikazi wa kiume na saa za wafanyikazi wa kike. Akasema, kabla hatujaanza zoezi la kumtangaza nani aliyepanda, kwanza twatoa zawadi hii, kila mmoja wenu katika wafanyikazi wote aje achukue saa yake hapa. Wanaume kila mmoja achukua saa yake na mwanamke achukua saa yake. Mume mmoja katika wafanyikazi akaja mwanamume akachukua saa ya kike. Ingekuwaje kama Waswahili wamuone mwanamume zawadi ya kiume iko achukue ya kike? Wote wakacheka. Mfalme akasema, msimcheke, hebu muulizeni kwa nini amefanya hivyo. Akasema, mimi nimeoa kiasi mpaka wakati huu nina watoto watano. Kuanzia zawadi nilomletea mke wangu siku ya nilipooa, sijaweza kumpa zawadi nyingine kulingana na maisha yangu, mapato yangu madogo na majukumu nilionayo ya malezi.
Lakini mke wangu yuanifanyia wema sana, inabaki kila mara kumpa zawadi ya maneno, asante mke wangu, kipenzi changu, sijui nani yangu, asali yangu, sijui. Lakini sijaweza kumpa zawadi ya kitu kwa sababu mapato yangu hayaruhusu. Sasa leo tuliporuhusiwa kuchukua zawadi, nikakumbuka mke wangu anavyonihurumia na kunihudumia, na mimi leo huruma yangu nidhihirishe, nichukue saa ya mwanamke, pamoja kuwa sitoitumia mimi, lakini nikamkirimu mke wangu, nihisi ahisi kwamba pia mimi nina huruma na yeye. Subhanallah, yule mwanamke siku ile hakujua kama kuna mkutano. Mumewe amechelewa, asema sijui ni jambo gani limemfika mume wangu, ya Allah mlinde mume wangu. Mwisho akasema sina cha kutoa sadaka nyumbani. Akakumbuka ana saa aliopewa na mumewe kwa miaka 7 iliyopita, akaitoe sadaka kwa ajili ya kumlinda mumewe, kumweka mumewe iwe ni sababu Allah kumlinda ni shari. Akaenda akatoka, akaenda pahali sehemu ambao ajua kuna watoto wa kike, makao ya watoto wa kike wale wanyonge. Akaingia pale akawauliza masuala ya dini, na mmoja akajibu, akampa ile saa kama zawadi. Mume alipoingia akamwambia, mke wangu funga macho, funga macho mke wangu. Amwambia, umri huu tena mambo ya kufunga macho? Manake mapenzi ya yetu ni siku za mwanzo tu, yakipitwa na mwaka yameisha. Wasema bwana mmoja alioa akamchukua mkewe safari, wakashukia hoteli mzuri. Wakati wanatoka kwenda kula dina chini, washuka basi yule kwenye zile stair akateleza, yuanguka, hakufika chini na yule bwana harusi alivyomnyaka kama goalkeeper mzuri wa Yanga, eh? Nilijua mtacheka. Ikabidi amwambia mke wangu, huwezi kugusa chini na mimi niko hapa. Baada ya mwaka wakarudi tena kukumbuka siku yao walioana, wakatembelea nchi ile ile, hoteli ile ile. Mwanamke akateleza pale pale, hakunyakwa. Alimwambia basi we kila siku hivi una macho. Mwaka mmoja tu hakuna kudakana tena. Sasa huyu kwa miaka 7 mumewe amwambia funga macho. Alipofunga macho akamvalisha saa. Mwanamke akacheka sana mpaka mume akapata wasiwasi, wacheka nini mke wangu? Akamwambia nacheka kwamba nimekumbuka maneno ya mlezi bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Nimewahurumia mtoto yatima nikampa zawadi ya saa. Mwenyezi Mungu ameniletea saa mpya tena kwa mapenzi inayotoka kwa mpenzi wangu mume wangu. Wapenzi waumini, ni dharura tujue kwamba ulezi bora ni wenye kuacha athari ukakumbukwa hata wakiwa hawako karibu na wewe, wakakumbuka hili baba yetu alitufunza, hili mama yetu alitufundisha, ni lazima tuishi nalo vizuri katika maisha yetu. Mlezi bora ni yule anayepanda hima na kuongeza morali katika anaowalea. Si mlezi bora yule anayewakatisha tamaa. Kuna walimu waambia hapa hapa, huyu sitarajii chochote huyu. Sasa ukisema huyu simtarajie kitu, wamsomesha nini huyu? La, mlezi bora ni yule ambaye ni mpumbavu. Jamani, katika usomi wangu kusoma vitabu, nimesoma makala ya bwana mmoja anaitwa Thomas Edison. Thomas Edison ndiye aloleta uvumbuzi wa hizi lamps, hizi taa hizi. Ndiye alivumbua taa hizi. Asema katika jambo linalonifanya mimi nikawa katika innovator mkubwa, mubdi mkubwa ulimwenguni, liloleta kitu cha kinachofaidisha ulimwenguni ni sababu ya barua ya mwalimu wangu mmoja. Asema mimi nilikuwa mtundu sana darasani, shuleni. Baadhi ya walimu walipeleka barua sijui kwa mama kwamba huyu mtoto wako bwana, huyu ntaira, huyu watusumbua bure, muweke nyumbani, hafai kusoma.
Lakini asema siku moja kuna mwalimu alinipa barua akanambia asisome mtu isipokuwa mzazi wako, mpelekee mamako. Asema nilipoipeleka kwa mama, mama alipoifungua, mwalimu amwambia mtoto wako ni genius, abakari huyu, shule tulionayo haina uwezo wa kumsomesha, haina walimu bora zaidi ya wewe uliomzaa genius. Kwa hivyo chukua nafasi zaidi ya kumsomesha wewe, ili kile kichache chetu kikipambana na kingi utakachokifundisha mtoto huyu ataleta maajabu ulimwenguni. Asema hili ndio linanifanya mimi leo nikazalisha umeme huu, taa hizi za umeme zinaoenea ulimwengu mzima, kwa sababu ya motisha niliyopewa na nani? Na mwalimu wangu. Wapenzi waumini, namalizia, bado nukta ziko, kwa sababu malezi ni somo pana, lakini namalizia kwa kuzungumza na wazazi ni kwa maneno mazuri yalosemwa na mwanachuoni wa akida sahihi Ibn al-Qayyim rahimahullah. Asema ikiwa ni bishara kwa wazazi, inna dhunuba au inna min adh-dhunubi ma la yukaffiruhu lahum, inna min adh-dhunubi ma la yukaffiruhu illa alham bil aulad. Katika malezi, katika madhambi, kuna dhambi ambazo hazisameheki isipokuwa kwa hamu, na hamu kubwa wanaoibeba watu itakaowasamehesha madhambi yao na kuwafutia madhambi yao ni dhambi ya wazazi, ya watoto. Hamu kubwa itakawafanya wazazi wasamehewe dhambi zao ni hamu ya watoto. Hii ni bishara kila mzazi alipo aseme alhamdulillah kule Allah kumruzuku watoto. Watoto ni wasumbufu, watoto ni kero, watoto wana makero mengi, watoto wanawafanya mashujaa wawe waoga. Kuna mwanamke alinishtakia kesi yake, akanambia lau si watoto ningekuwa nishaomba talaka. Amekuwa muoga huyu jasiri kwa ajili ya nani? Ya watoto. Na kuna wanaume wanasema lau si wanangu nyumba ile ningeitoka kitambo, lakini imekuwa hawafi kwa ajili ya kuwalinda nani? Watoto. Hamu kubwa ya mzazi ni mtoto wake, na hii hamu haipotei bure, ni sababu ya kusamehewa madhambi. Kwa hivyo tumshukuru Allah na tumuombe Allah na tulete istighfari kwa wingi na tuwaombee sana watoto wetu, kwa sababu moja katika lenye kusaidia kuwafanya wema watoto wetu, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lilmuttaqina imama. Numairi asema rahimahullah, kanu yaqulun ay salafu salih, al-adabu min al-aba was-salahu min Allah azza wa jalla. Mafunzo ya adabu yanatoka kwa wazazi kuwaelimisha watoto adabu, lakini ile kuwafanya wazuri watoto ni taufiki ya nani? Ya Allah. Tuwaombeeni watoto wetu sana. Lakini pia nikimaliza na kuwapa bishara, nikirudi kwa watoto vile vile, mjue hakuna mzazi ila ameumia kwa ajili ya mwanawe. Kwa hivyo kila mtoto kwa atakapokuwa, kwa cheo atakachokuwa nacho, kwa hali atakayokuwa nayo, ajue mzazi aliumia kwa ajili yake. Namalizia na kisa cha mtoto mmoja, anasema nilikuwa nyumbani, baba akaja na embe. Katika nchi za Kiarabu zamani, akaja na embe. Asema alipokuja nalo lile embe, akaanza kushambua maganda. Basi ilifikia baba anatugawia lile embe, maganda anatafuna yeye. Hapo nikamuuliza swali, mbona baba unakula maganda? Jibu la baba alisema, akuluha ana keila akuluha ana, mimi nakula maganda haya kwa sababu hata la taakuluha ant, ili wewe mwanangu usile maganda. Asema sikufahamu, nikaona labda ni ada zetu za jamii zetu, wazee hula maganda, sisi tukala embe tamu. Asema nilipooa nikawa na wanangu, nikija na chochote kizuri hujikuta wanangu wamekula wao, mimi nimebaki kula na maganda. Jamani, maganda haya si ya embe peke yake, Nakusudia kwamba kila mzazi amejinyima kwa ajili ya mwanawe, kila mzazi amejinyima starehe zake kwa ajili ya mwanawe, kila mzazi ameingia katika matabu mengi kwa ajili ya mwanawe. Ni haki ya mwana, haki ya mtoto alipo. Akikosa cha kumpa mzazi wake, basi amheshimu na asisahau dua, rabbikfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.